Unapata kwamba most of the facilities, like maybe government institution, hakuna those things that zinaweza mfanya mtu mwenye ako na ulemavu access mahali fulani ama ofisi fulani. Una for example kwa shule, unajua kwa shule kuna place inaitwa IT, kuna place inaitwa sijui uende kwa medical sijui nini, you know.
Utoke step hii kwenda step hii, ehe.
Na just imagine uko shuleni na unataka kwenda uende kwa hospitali unaumwa.
Uko kweli, ehe.
Unapata kwamba hospitali iko 7th floor na hakuna lift na wewe uko na ulemavu, so uta access aje?
Na hakuna lift. Na sasa niambie, ulemavu, Inakuwa ni ngumu.
Na tuko na hiyo right.
Ehe.
So it's our right that we must access any facility for us to get any assistance tunataka, unaona?
Eh. Ehe. Kweli.
So the government, it's high time, like whenever mnafanya hizi vitu, kumbuka kwamba kuna watu wenye kuna ulemavu na hao watu ni watu tu kama wewe, so hakuna vile pia unaweza wahinda kupata vitu zenye wanadai kupata, unaona?
Ehe. Ehe. Hapo, ehe. Kweli. Ehe, yes.
For example, sasa kama kuna ramps, ramps zinafaa kukua.
Ehe.
For example, mahali kuna hizo stairs, unafaa kuweka ramp, sababu ramp, mtu ako na wheelchair atapita kwa ramp comfortably.
Hizo ramps, ah. Yes, kweli. Ramps, ah. Comfortably, yeah.
Alafu tena lift pia ni important, kwamba mtu mwenye ako na ulemavu ata access hata kama ni kitu iko juu aje, atafika na urahisi.
Yes. Yeah. Yes.
Tukuje tena mambo na shule, like people with disabilities, unajua lazima pia wanalipiwa fee, kuna that fund, na unapata kwamba unaona kama mimi nikisoma campus niliapplying hizo vitu like sikuwahi pata, and it's my right, like ni lazima hiyo pesa imetengewa kabisa ni ya watu wa ulemavu wasaidiwe wapate masomo, lakini unapata hao leaders wenye wako hapo wanaingilia hiyo pesa wanakula.
Yeah. Yeah, wako entitled. Hata Walemavu. Lakini haukupata. Wanakula.
So it's high time, like we are calling you out to just please make sure that everyone in this country akona access to everything, akona that right. So it's high time you guys you mwangalie hiyo sekta, sababu most of us we are facing those challenges. Kwanza masomo, unapata kwamba mimi niko na ulemavu lakini shule ninafaa kuenda ni shule ya ulemavu, ni shule special school.
Masomo, ehe. Yes. Ni mbali, Special, ehe.
Unapata kwamba hiyo shule iko mbali, huna fare ya kupeleka mtoto hapo, bado school fees huna, hivyo sasa.
Hata pia labda ni boarding na hakuna pesa. Ehe.
So mimi I'm trying to call out the government that make sure that every institution right now in Kenya mtu mwenye kuna ulemavu anaweza access, because mtu hawezi access shule na haina ramp, mtu hawezi access hiyo shule na haina lift, mtu hawezi access hiyo shule na hapati that medical support yenye anafaa kuwa nayo.
Ehe. Eh. Kweli. Ehe. Yes. Inakuwa ni ngumu, eh.
Because those are the basic things we need, na inakuanga ni ngumu.
Na, Na Babushka pia kwa dakika moja, kuna wale ambao ni representatives wenu, kuna wale ambao wanachaguliwa kama representatives kwa bunge katika maeneo tofauti, kama MCAs ambao ndio pia unaweza kuaccess vizuri pale nyumbani.
Yeah. Aha. Aha.
Vipi, wana msaada wote?
Hawa watu hawana msaada, na mi personally nimejaribu kuwapata lakini hawako.
Mhm. Yeah. Eh.
Yaani ile design yenyewe hawataki mpatane, cause ukienda kuwaona au mapia wanasema hawako.
Hawana, eh. Ehe. Ana hepa hepa.
So.